The chairman, nafikiri walibadilisha Secretary General who was my SG that time was Babu Owino, bado yeye ndio Secretary General hapo. Wanaendelea and I keep mentoring them to continue offering good leadership to our people. So I want SHOFCO mu identify from your membership ule mtoto amepita class 8 vizuri, amepata above 350, I will be able to take 100 from your children and give them na niwapatie scholarship ya miaka 4. Mzazi tu, ile kazi ya mzazi kwa huo mtoto itakuwa ni mawaidha peke yake, lakini uniform, school fees, chakula mnaachia Sakaja. Wewe kama mzazi upeane tu mawaidha na upe bunge pamoja. And we used to sit down and just dream about Nairobi. We used to dream about Kenya, about how we can change things. In fact, I lost two of my closest friends, Ken Okoth and Fidel Odinga. Tulikuwa tunakaa na Fidel na Ken hapa Kilimani tukisema, things can change and we can have leadership that focuses directly to the people. Those two Kenyans would have been very, very great, but they were already very, very great. May God rest their souls in peace. Sisi ambao tumebaki, Ken, tumalize hiyo safari yao na tumalize hiyo investment ambayo walikuwa nayo. Nimefurahi kuona ndugu yangu Mheshimiwa Gatobu, pia tulikuwa naye, alikuwa kwa Young Parliamentarians. I was the chairman. When I went to Parliament, I revived the movement of young leaders who are below the age of 35 at the time of election. Hiyo ilikuwa 2013 na nilikuwa na wabunge 50 kwa hiyo organization. We started it to mentor them, tukapata 1047 MCAs in the whole country. I started that for them. Nimefurahi sana leo bado inaendelea. It is now in its 10th year. The chairman, nafikiri walibadilisha Secretary General who was my SG that time was Babu Owino, bado yeye ndio Secretary General hapo. Wanaendelea and I keep mentoring them to continue offering good leadership to our people. So ile kazi mnafanya ni kazi ya Mungu. Ken, you are a co-worker with God. Unajua Mungu siku hizi si kama siku za Abraham, hatumi malaika wale wako na mabawa, anatuma malaika kama wewe. You know, the days of wale malaika walikuwa wanakuja sijui kwa Mount Sinai, sijui wapi, sijui thunder, hiyo iliisha. And when God sees that somebody can do his work, when you take care of his business, he will take care of your business. You have a heart of gold. You have been so passionate about uplifting communities, shining hope for our communities. So nataka mjue mimi ni partner wenu. Consider me a partner. Na nataka pia uniandikishe kama member wa SACCO. Pia mimi nikuwe, ndio. Pia mimi niwe na contribute hapo ili tuongeze kitita chetu, si ndio hiyo? And you can member wa SACCO, of course, member wa SACCO. Lazima. Many times nikitembea katika jiji la Nairobi, when I go to the schools and see the children, nikiwa mitaani, I see the potential that we have. Mara nyingi viongozi focus on the higher up people, una focus kwa wadosi, lakini ile potential iko mtaani. 5 years ago, I remember, nilichukua watoto fulani Dandora to go to Konza Technopolis. Konza in the Techno City ambayo serikali ilikuwa inatengeneza. There's a young man, babake anaitwa Jeff Iregi, one of my mobilizers there. He was 6 years old. Kijana alikuwa hajawahi ona computer in his whole life. They were trained over a week on coding, kufanya programming. Huyo mtoto alishinda Kenya mzima in terms of coding and he had found it for the first time. Na mwaka huu is now 11 years old, tunampeleka Japan. He's now going to Japan to compete internationally. Mtoto kama huyo wa Dandora ambaye hangewahi kupata nafasi, if it was not for programs like this uplifting the people, would he ever get a chance like that now to compete in Japan? So I want to tell you the potential in our communities, the potential of our people in the informal settlements can change our country and will change our county. So focus yetu haitatoka hapo. Sisi tunaweka focus yetu hapo kwa watu wetu, and I've seen amazing opportunities of how we can partner. Now as a member and also as your governor to partner with you. Allow me to congratulate you on the exemplary performance.
When you're number 2 most improved countrywide, number 2 most improved non-deposit taking countrywide, number 3 best in capitalization. Na sio pesa ya wazungu, sio pesa ya wafadhili, ni pesa ya mahasla wa mtaani. Ai, mjipigie makofi jameni. Your assets are now close to 400 million. You know, that is amazing. Watu wanaona tu numbers hapa, but it's a success story. And so what we've agreed, and I've just given a hint kwa ndugu yangu Ken, na nimezungumza na chief officer. This year we are reviving, or rather we're formulating our Biashara Fund that we had designed. Biashara Fund ya county ya Nairobi. Tulikuwa tumeweka pesa kidogo, but tukatumia maarifa. Unajua lazima ukuwe mjanja. Na nyinyi gavana wenu ni mjanja. Nimekaa na mabank, and the banks told me that if I can guarantee the interest and guarantee the loans ambao watoto watachukua, I'm giving them 100 million shillings ambao naweka as a deposit, they're giving me 1.5 billion ya kupatia watu wetu wafanye biashara. So which better way? And in the next 3 years we're going to grow it to 4.5 billion shillings. Ambao tunajua mama nani anafanyanga hii biashara. Huyu anauza hii, huyu anauza samaki, huyu ako na kiosk, huyu ako na salon. To give you support is much better than kutupa tu pesa. You give an existing organization, existing people who are doing existing activities, because you don't want to gamble with taxpayers' money. So of that 1.5 billion ya mwaka huu, SHOFCO, please mjipange. Mjipange. You will be one of the circles, one of the organizations that we will work with to identify the initiatives, interventions. Because najua ukiona loan inachukuliwa na pesa inarudishwa, you're not high risk. Achana na mabanko wanasema nyinyi ni high risk. Me, I see high opportunity. Not high risk, I see high opportunity. And I see high potential. Not high risk, I see high potential. And we'll continue to invest in our people. Najua mmetoka maeneo mengi. I'm sure some of you, you know this watch. Mnaijua? Hii ni gani? Tap to it, dishi na. You know, when we started this program, watu walituambia, "Sakaja, this cannot be sustainable. Hiyo pesa siweke kwa mabarabara. Hiyo pesa siutengeneze sijui nini." I told them investing in our children is the most important. Nilizindua 10 kitchens ambazo tumejenga zimekamilika around Nairobi, hata Olympic. Each kitchen serves 10,000 to 15,000 meals a day. Leo hii saizi ni saa ngapi? Inaingia lunch time, si ndio? 184,000 children are going to eat lunch na shilingi 5 peke yake. Those children, kwa sababu wanasema, "Oh, hii pesa sijui ni that is development, human capital development. Do you know in Nairobi watoto 25%, one out of four children was not going to school kwa sababu ya njaa. Na lunchtime wakiambiwa enda endeni mkule, wengine hawarudi shule. So they lose, si ndio? Wanapoteza a third of their education. Watoto wengine walikuwa ndo wasipate aibu, wanabeba lunch box ambayo iko tu na makaratasi ndani. Lunch time aende ajifiche kwa kona, ajifanye anakula, ndo asichekelewe na wengine. Leo hii enrollment has gone up in our schools. Shule zimejaa. Kuna shule juzi nimekuwa Kayole, wameweka hata classroom mpya ya mabati. And that's why we said we're building 5,000 classrooms in 3 years. National government are doing 3.5, mimi nafanya 1.5. But the most painful thing, hawa watoto hawamalizi hiyo chakula yao. They get 650 grams of food, wanakula, wanafunga, wanarudisha nyumbani for their other siblings, their brothers, saa zingine hata kwa wazazi. Ni kweli? Ni kweli. Sasa nikiwauliza jameni, because sasa tumezindua zingine saba, we're building another seven kitchens. Next time tutakuwa tuna feed 250,000 children in Nairobi County kila siku. Ukiona mtu anapiga program kama hiyo kwa sababu ya siasa, si ashindwe jameni, si ashindwe. Ati kwa sababu ya siasa unasema watoto wasikule, na wewe wako wamekula, wako nyumbani wanakula, hata wanaacha Wanaitupa na mtoto wa maskini ati asikule kwa sababu kuna siasa na Sakaja. Jameni, pepo mbaya ishindwe. Tafadhali, on the things of the people, like such initiatives, let us never bring politics in. Let us never bring politics into our circle. Let us not bring politics into these interventions. So mimi unaona mtoto kama huyu mrembo, jameni, ati asikule ndio ati ung'ang'ane na mimi. Hata hiyo utashindwa tu tena, si ndio hiyo? So I want to pledge to you, my good friends, because leo naenda tena Dandora kuzindua ile stadium yetu tumekamilisha, ilikuwa imekwama many years ago, ilikuwa imesimamishwa na EACC. We went and spoke to them when I was senator. I went there and said, ukisimamisha program kama hii ya stadium, sio governor ambaye yuko ndo unampiga ama contractor, ni vijana wetu. During the time that stadium had stalled, najua vijana sita ambao wameuliwa na polisi kwa sababu ya kurudi kwa wizi. Sasa tumekamilisha, tunakuja kukamilisha Woodley Stadium, tunakuja kukamilisha kabisa. Contractor is on site at Woodley City Stadium, tunatengeneza iwe Joe Kadenge Stadium, iwe international status. So kwa sababu ya hiyo mtanikubali nisikae sana. But I just want to give you my commitment and an encouragement. My brother Ken and all of you delegates, James 1:27 says, true religion that God considers praiseworthy is taking care of the widows and orphans in their time of need and keeping yourself away from pollution by the world. This is the truest religion. This is more religion than a crusade. Si ni kweli? Hii ndiyo dini ya ukweli, to take care of the widows and the orphans at their time of need. So my encouragement to you is in Hebrews 6:10. Mimi si mhubiri lakini napenda Biblia. Hebrews 6:10 inasema Mungu ako na haki hata kusahau kwa sababu ya ile mapenzi au maupendo umuonesha watu wake ukiendelea kuwasaidia. That God is not unjust. He will remember you for the love you have shown his people and him as you serve them and continue to serve them. Ken, God will remember the work. Remember always Hebrews 6:10. Usiwahi sahau Hebrews 6:10. Andika chini na uende usome. Wale wako nayo kwa simu, you can Google. Keep that. Keep that with you every day.
Hata sio nasaidia shosho kama mimi.
Imagine Shosho. Shosho anasaidiwa.
Nabaki kama nasaidia, lakini kwangu mimi ndio shosho ya SHOFCO.
Kabisa. Kweli.
Saidia mimi.
One Kanyachiel, tuko na wewe. One Kanyakla. And so I've instructed my team, and Dolphin, thank you. You and your team at Mali are doing an amazing job with their cooperatives. This is the future. Thank you so much. Please, let's give them all the support they need. Let's hold their hands now as you're going towards SASRA. Let us make sure you get better regulation there, stronger regulation, so that we can have integrity and so that the money can be used for what it is being used for. I am confident because I've just looked at this report and I know Ken. Kama kuna mali safi ya kupeleka pesa ya kuweka, ni pahali Ken yuko. Ni pahali Ken yuko. Na unajua Ken anafanya kazi kuliko wabunge wengi sana. Kuliko maserikali. Si ni kweli? Ile zawadi yako Kenya hii, wewe ndio utatuambia. Wewe ndio utatuambia ile kitu unahitaji. Jamani, tumpigieni makofi. So for the general manager, the chairman, the team, stay steadfast, be encouraged. I'm glad you're moving into IT platforms now. Mtu kwa simu yako unaweka hiyo code yako, unapata deposit, unapata pesa, una apply a loan. That is where we're going. Si lazima kila mtu akuje na makaratasi kwa ofisi kila siku, si ndio hiyo? Tuwe digital. Sisi ni watu.com, watu.com. Any support you require from me, any, please let me know. Any support that you require from me, let me know. Na pia delegates, mimi ningependa mkipata nafasi hata mimi mnialike kwenu nione what you're doing in the different parts. Ndio hiyo. Mnialike, nitatembea na nyinyi nione what you can do even in those areas, because we have a lot of programs. Watoto wetu, on top of the food, in all the informal settlements, watoto siku hizi wanapata bursary thrice a year. Ilikuwa mara moja.
Bursary ilikuwa 4 million per ward, these days we do 7 million shillings. Kwa mwaka wa kwanza tuingie. Do you know in 10 years, si tumekuwa na magavana? Tumekuwa mpaka na NMS na jeshi, mpaka wako na bomu. Kwa miaka 10 wamepeana bursary ya 3 billion. In my first year I already gave 1 million and 25 kwa mwaka wa kwanza kwa watoto wetu wasome. We have given scholarships. Wacha ile bursary ya check ya one time. Scholarship ni mtoto unamchukua from 1, 2, 3 mpaka amalize. We have now 3,000 of those children. The first year we took 1,500. Mwaka huu jana tumechukua another 1,500. Let us shine hope in our community. So for next year, I want SHOFCO mu identify from your membership. Ule mtoto amepita class 8 vizuri, amepata above 350, I will be able to take 100 from your children and give them na niwapatie scholarship ya miaka 4. Mzazi tu, ile kazi ya mzazi kwa huo mtoto itakuwa ni mawaidha peke yake, lakini uniform, school fees, chakula mnaachia Sakaja. Wewe kama mzazi upeane tu mawaidha na upendo na ushauri mwema. So I have pledged 100 children that we shall educate from form 1 to 4, children of your members. Identify the most needy cases and those who performed well. Sawa sawa. So Mungu awabariki na washukuru sana na wapenda. Nairobi tunasemanga na walombo tofu. Na nikimalizia wa mama wangu, my sisters, the lovely ladies, warembo, happy International Women's Day. May God bless you.
My brother, kabla aende, nataka alaunch kitu. Juu tuko ghetto, nataka kuonyesha the country and the world that we are now digital. So before afungue, tuna launch nini? Maina. Naona anakaa mdozi, unaona ameng'ara?
Thank you very much, Chair, in the interest of time. And Chair, because you have taught me to be the best, Victor, you can help the governor also to fill in the membership form. I have the forms with me here. Having said that, members, leo tuna launch vitu nne. Tunataka ku launch kitu inaitwa USSD. Ukiwa nyumbani unabonyeza *820#. Sio mnaielewa? Si mliona jana usiku? Hiyo ni moja. Wale wako na smartphone pia unaenda kwa Play Store. Una download app inaitwa nini? M-Shofco. Tunaelewana? Kwa hivyo unaweza angalia balances na hiyo kila kitu unaweza angalia. Number 3, we are launching our own website. Hiyo ni kumaanisha we have now enough information for us and for the external world. Hapo ni sawa? Na pia kupitia website kuna kitu inaitwa web portal. Hapo hapo tu ndani you can go click somewhere pameandikwa web portal and you can be able to do everything including asking for a loan. Tunaelewana? All this has been possible because of the good work of the board and our partner AU Innovations. Si hapo ni sawa? Na kwa hivyo kwa sasa Governor, with all humility, Your Excellency,
Unajua huyu anakaa anataka kufanya nini?
na huyu anataka kusema.